Zumaridi yuko shughulini anaifanya pambe, mimi napenda.
Wapenzi wa bonge la Original East Media, mara tu baada ya Mfalme Zumaridi kuachiwa huru, vituko vyake vikaanza, stori zake za hapa na pale, mara kaenda mbinguni, mara alifanya hivi, zimekuwa zikivuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa hivi sasa pia kingine ambacho kinavuma sana kumuhusu Zumaridi ni video yake ya klabu ambako Rayvanny alikuwa na show na yeye akawa moja kati ya watu ambao wamefika hapo, na ni kitu ambacho watu wengi hawakukitarajia. That's why wanaongea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii wakidai da, kama huyu ndiye mfalme ambaye watu wanamwamini na kumwita Mungu, je, tuseme ndo taifa linaangamia kwa kukosa maarifa, ama ndo tuseme tupo katika nyakati za mwisho? Lakini pia wapo ambao wanamtetea Zumaridi wakisema ni sawa tu kuenjoy kwa sababu maisha ni mafupi na yeye pia ni binadamu, ana uhuru wa kufurahia maisha yake kwa uhuru kabisa, hata kama ndiye Mfalme Zumaridi. Sasa ukilinki stori za yale ambayo ameyafunguka siku kadhaa baada ya kuachiwa, maana amefanya press na watu mbalimbali, kafanya interview na vyombo mbalimbali vya habari na amekuwa na stori tofauti tofauti ambazo zinavuma kumhusu yeye, na mpaka kuna meme ambazo zimeendelea kuvuja zikisambaa na watu wakizizungumzia sana na kudai la Zumaridi kweli design fulani kama kuna kitu hakipo sawa kichwani kwake, lakini wengine wakisema no, ndo mtindo wa maisha ambao amechagua kuvuma nao na sio kwamba ana mapungufu yoyote yale ama lolote lile linaweza likawa linamsumbua. Sasa nataka uniambie wewe kwa upande wako, kitendo cha Zumaridi kuonekana kwenye show ya Rayvanny ni sawa ama tumtoe kwamba hafai kuwa mtumishi wa Mungu? Toa maoni yako hapo kwenye comment section, pitapita hapo kusikia maoni yako. Lakini pia endelea kuchagua Original East Media kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia tafadhali endelea kushare ili wengine pia waweze kujumuika na sisi na kuweza kuyajua yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa nikwambie sina la ziada, siku njema na kwa heri.